Nadhani tuna malengo nayo, ndio maana tumefika kwenye kituo cha mashindano. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunauhitaji kwa maana ya kutengeneza heshima zaidi, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo tunaiheshimu, timu ambayo ina matokeo sawa na sisi, kwa maana ya kwamba wamequalify kutoka kwenye kundi lao na sisi tumequalify kutoka kwenye kundi letu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba tunaenda pia kuitumia mechi hii kama mechi ya maandalizi kwa ajili ya msimu wa ligi kuu, kwa sababu ukiangalia kutokana na dharura ya corona iliyokuwepo ni kama hakutakuwa na muda wa maandalizi mkubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi tunachukulia kama ni moja ya mechi ambayo ni ya maandalizi kwa timu za ligi kuu, kwa sababu na wao wamesha qualify kwenye ligi kuu. Ninao wachezaji wawili ambao kwa mchezo wa kesho hawatahusika kwa sababu ya hali zao kiafya haziko vizuri. Mmoja tulimwacha huko huko Pastori Atanas, lakini mwingine tunaye ingawa hali yake bado haijakaa vizuri, kwa hiyo hatutamtumia, Salum Kipaga. Lakini wengine wote wako katika hali nzuri kuiwakilisha timu yao na wana morali zaidi, kwa sababu ni watu ambao wamejengewa katika hali ya ushindani, ni watu ambao wamejengewa katika hali ya kutumika hata kama fulani hayupo. Kwa kifupi ni kwamba wale waliopo wana uwezo wa kuiwakilisha vyema Gwambina na kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Lakini niseme tu kwa wale ambao wako mbali na sehemu ambapo mechi hii itachezwa, basi wajitahidi kusogea, kwa sababu naamini ni mechi nzuri, mechi yenye ubora, mechi ambayo itaonyesha kabisa thamani halisi ya timu zilizopanda ligi kuu, lakini mechi ambayo itaonyesha watu kwamba kuna vipaji viko daraja la kwanza havijawahi kuonekana ligi kuu.